Praise the Lord. Hallelujah. Yes, never leave God in times of never leave God in times of great storms. Wakati kuna dhoruba, wakati kuna msukasuko, wakati katika maisha yako unapitia changamoto, unapitia challenges, no matter the painful challenges ambazo unazozipitia, never leave God. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Think mtu kama Mephibosheth alikuwa anajiona kama mbwa mwenye amekufa. Hiyo ni kujidharau, hiyo ni kujidunisha, na hiyo ni kujiona mimi hata sifai. Praise God. Because what he has been undergoing ilikuwa inamfikisha to a point ya kujidharau. Lakini we are talking about never leave God in times of great storms. Wacha tusome katika maandiko in the book of Matthew 14 verse 22 to 33. Matthew 14 22 to 33. Life is full of storms. That is unexpected challenges. When we talk about the storms, it is unexpected challenge. Ni kile ambacho huwezi ukakitarajia na wakati ukitarajii unakipata kinafika kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tusome na tusome wote kwa pamoja. Matthew 14 verse 33. Then the disciples worshipped him.
You read.
Huh? Matthew 14 24. No, Matthew 14 22. 22. Matthew 14 22. Haya, tusome sisi wote. Immediately after this, Jesus insisted that his disciples get back into the boat and cross to the other side of the lake, while he sent the people home. After sending them home, he went up into the hills by himself to pray. Night fell while he was there alone. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from the land, for strong wind had risen, and they were fighting heavy waves. Hebu hiyo verse uweke na version nyingine. For a strong imesemekana, and the boat was already a considerable distance from the land, buffeted by the waves because the wind was against it. Another version. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. Maandiko inasema hapa Yesu alikuwa na wanafunzi wake na akawatuma watangulie kwenda ng'ambo nyingine wakitumia merikebu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo kile chombo kilikuwa kimesha, okay, wakitumia merikebu, na maandiko inasema yeye akaenda mlimani kuomba, lakini usiku katikati akaenda kuwafikia mahali walipokuwa, na hiyo maandiko ikasema nayo ile merikebu ilikuwa imefika kwenye bahari katikati, na ikiwa kwenye bahari katikati kukawa na mvumo. Maandiko inasema wakati huo kile chombo kilikuwa kimeshafika mbali kutoka nchi kavu, kikisukwa sukwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho, wa mbisho. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves. Yani upepo ni kusema upepo ulikuwa unavuma ukigonga ile merikebu upande huu, mwingine ukitoka upande ule ule, mpaka uka make what we call waves. Waves ni ile maji imesukumwa na inagongana. Bwana Yesu apewe sifa. So kile merikebu kikatahadharisha maisha ya wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na wakati huo okay, next verse. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit." Maandiko ingine inasema it is a ghost. And they cried out for fear. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wanafunzi walimwona Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anakuja, alikuwa anapita juu ya bahari na alikuwa anapita akiwa anatembea. Maandiko inasema wanafunzi wake walimuona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakisema ni mzimu, wakapiga yowe Kwa kuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uelewe hiki ya kuwa hawa wanafunzi walikuwa kwenye merikebu na they were on their way to the other side of the lake. But kukawa na mvumo na msukasuko ambao ulifanya watahadharike ama waingie mahali ambapo walikuwa wanaona sasa kifo imewaondolea macho. Praise God. They were in the midst of great storms and they were to lose hope because ile merikabu jinsi ambavyo ilikuwa ina mvumo, inasukumwa na ule mvumo, they were about to die. Praise God.
Amen.
Lakini wakamwona Yesu akikuja akitembea juu ya maji, wakaingiwa na hofu kuu, kwa sababu hawakuwa wanajua ni Yesu. Walisema it is a ghost. Wakapiga yowe kwa kuogopa. So imagine in the midst of storms, wakaona Yesu anakuja akitembea juu ya maji na wakaogopa sana. To a point maandiko inasema wakapiga yowe kwa kuogopa. Yaani walianza kupiga nduru. Mungu tusaidie. Tuko katika hatari ya kifo kutokana na hii maji, na sasa kuna a certain ghost inakuja kutumaliza. Praise God.
Amen.
It is in the midst of storms. Na kuna mambo mawili yanajitokeza. Msukasuko wa mvumo wa ule upepo, the winds and the storms. And now Yesu anapitia juu ya maji na hawamtambui, wanasema it is a ghost. Tuendelee kusoma. Lakini mara Yesu akasema nao, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yaani Yesu alibidi mpaka watulize, jipe moyo, ni mimi. Kuna mambo mengine unaweza kuwa unayapitia na iwe imetoka kwa Mungu, iwe ni majaribio. Kuna storms zingine unaweza kuwa ukizipitia in this life, na iwe ni Yesu ameziachilia zikuje. Praise God. But straight away Jesus spake unto them. Bwana Yesu apewe sifa. Life is full of storms. That is what we talk about storms. We are talking about unexpected challenges. Kuna changamoto ambazo huwa tunazipitia in this life ambazo hatukuwa tunazitarajia. Wanafunzi wakiingia kwenye merikebu hawakuwa wanatarajia ya kuwa watakutana na hii changamoto. Praise God. Wao walikuwa wamejiandaa kwenda kwenye ng'ambo nyingine. Praise God. Only kujipata katika challenges ambazo walijiona sasa wako karibu kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna trials and uncertainties. Kuna majaribu na mambo ambayo hatuyapendi ama hayafai ndio yanajitokeza kuja maishani mwetu. Praise God.
Amen.
Hapo ndipo unajipataga in life na umefutwa kazi, mtoto amefukuzwa school fees, kwa nyumbani kuna mahitaji. Praise the Lord.
Amen.
They are the storms of this life. Hapo ndipo unajipataka umegonjeka, umelazwa hospitalini, umelala kwenye kitanda na huna nguvu na huna uweza. In the midst of those challenges, never leave God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa wanafunzi wangeogopa, wangekuwa discouraged. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati Yesu alikuja aliwaambia, take heart, take courage, I am here. I am here. Because in the midst of all the storms, Jesus is there. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nataka uelewe. Wanafunzi wako kwenye shida, wangekuwa wako kwenye hatari, na to that point wanaona a ghost na wanaanza kupiga nduru, lakini Yesu kuna kitu anawaambia, msiogope, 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 jipeni moyo, niko hapa. Praise God. Don't lose hope in the midst of the storms. Don't lose hope. Hata kama zile changamoto unazipitia zimekusukuma to which level, don't lose hope. Don't lose hope. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiogope, jipeni moyo, mimi niko hapa. Katikati ya hiyo shida unayoipitia, don't lose hope. Fear not, for Jesus is with you. Jesus is there to deliver you. Jesus is there to comfort you. Praise God.
Amen.
Kama ni magonjwa, Yesu yuko pale ndio akuponye. Kama ni shida na matatizo, God is there to provide for you. Don't lose hope. Don't give up. Praise God.
Amen.
Don't surrender your life to the devil. Keep on persisting. Keep on trusting God. Because in the midst of your problems, in the midst of the storms, Jesus is there.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Walikuwa wanaona kifo kwa macho, walikuwa wameona kuisha, walikuwa wameona hakuna msaada mwingine unaweza kutoka. Yani just imagine, wako in the midst of the sea, wako katikati ya bahari na kuna mvumo na msukosuko karibu na maisha yao ilikuwa kwenye uhatari, lakini walikuwa wameona sasa tumeisha, sisi hatuna msaada mwingine tunaweza tukaupata. Lakini maandiko ikasema wakamwona Yesu akija akitembea juu ya maji. Jesus hana limitation, anaweza akakupata kwenye hiyo shida yako. Mahali uko chini sana, mahali umedharauliwa, mahali unaona kama wewe hakuna tumaini lingine limebaki, Yesu atakuja mahali pale na atafanyika kuwa msaada kwako. Continue. We continue reading. Then Peter called to him, "Lord, if it is really you, tell me to come walking on the water." So, kuna watu ambao wanakuwaga very challenging. Yaani anamwambia kama wewe ni Yesu, vile unavyotaka kusema, niamulishe nije na mimi nilikuwa nimepitia juu ya maji. Next verse. Yesu akamwambia njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Yaani unajua ni vizuri tumwamini huyu Mungu ama huyu Yesu to a level ya kufanya mambo ambayo wengine hawajaifanya. Praise God. Wewe hujaitembea juu ya maji, lakini Peter alitembea. Praise God. Katikati ya shida na matatizo, Mungu anaweza akakuelevate, anaweza akakuinua, anaweza akakuweka kwa kiwango kingine ambacho wewe utakipitia na wengine hawataipitia. Kuna level utafika ambayo wengine hawajaifikia, lakini wewe utafika. Na utaifikia katikati ya the storms. Mahali unasukumwa na wakati unapitia changamoto, wakati unaona kama uta lose hope, mahali pale ndio utafanya mambo ambayo hakuna mtu mwingine alishaifanya. Praise God. Walikuwa wameona kifo na macho, walikuwa wanaona kuisha, lakini hapo ndipo Petro alipitia juu ya maji. Praise God. Yesu akamwambia njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Eh? Yes. Lakini alipoona upepo mkali, yaani Yesu bado hata hajatuliza yule upepo. You are still in the midst of the problem. Ah, Bwana Yesu apewe sifa. Kama gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũragera, Pastor Mary, hau no Ngai agokĩra agwĩkĩre kĩũndũ gĩtarĩ gĩekĩrwo mũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hau no agoka akwambararie to the level ambayo wengine wameishi kutamani kuinuliwa, lakini hapo ndio utainuliwa. Praise God. Bado dhoruba ziko, bado mfumo na bado the wind ina blow, the winds are there, the storms are there, lakini Petro ametembea kwa miguu. Lakini hapa ndio ile spirit ya doubt ambayo Macharia na Matthew wanasikia wamejazwa na moto na wanajisikia wako in fire, wanataka kwenda kudeliver mtu, lakini kesho yake wanatia shaka. Hii spirit of doubt ndio ilishika Peter. Already ametembea juu ya maji. Hawa already walikuwa well equipped, walikuwa na weapons, walikuwa in power, lakini wakaweka kitu inaitwa doubt in their lives. Bwana Yesu apewe sifa. So, lakini alipoona upepo mkali, aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama huku akipiga kelele, "Bwana niokoe." Shaka. But when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. "Save me, Lord," he shouted. Continue. Jesus immediately reached out and grabbed him. "You have so little faith," Jesus said. "Why did you doubt me?" Katikati ya hiyo shida, katikati ya zile changamoto unazipitia ama unazama kwenye zile changamoto only because uko na a little faith. Praise God. Only because una doubt. Kuna mambo mawili Yesu aliambia Peter, wewe ni mtu wa imani kidogo sana, imani haba sana, na pia wewe unatia shaka kwa maneno yako. Praise God. Na usicheze, isingelikuwa ni Yesu alikimbia kumshika Peter, angekufia hapo. Praise God. Hiyo biashara unafungua unaweza ukakufia hapo. If unaweka shaka, if you are a man of little faith. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Why did you doubt me? Mbona unanitia shaka? Tuendelee. Then okay. Now walipoingia ndani ya chombo, upepo ukakoma.
When they climbed back into the boat, the wind stopped. Kenye kinafanya to lose hope in the midst of the storms, it is because tumekaa mbali na Yesu. It is because hatujakubalisha Yesu aingie ndani yetu. Unazama katika hiyo shida, unazama katika zile changamoto, only because umemweka Yesu kando. Praise God. Maandiko inasema Yesu alipoingia kwenye ile merikabu, immediately upepo ukakoma. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine zile challenges unazipitia ni because you are a man of little faith. It is because umetia shaka. Praise God. Build your faith. Afanyika kuwa mtu ambaye sio mtu wa kuweka doubt. Bwana Yesu apewe sifa. Otherwise, ukifanyika kuwa mtu wa little faith, hata kama tunasema never leave God in times of great storms, you will leave him. Utazama kama Peter. Utakuwa na shaka kama Peter. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Challenges are there. Na tuseme hazitakuja, lakini zikikuja zinakupata wapi? Changamoto ziko. Praise God. The things that you have never prayed for, ni lazima zitakupata. Those things that you hate zitakupata, lakini zitakupata ukiwa wapi? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ma challenges hayatakosa kuja maishani mwetu, lakini italingana na wewe kama wewe ni mtu wa imani kuu, kwa sababu if you are man of great faith, you will overcome. If you not put any doubt, you will overcome. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. In this moment, it is easy to feel abandoned. When you are in the midst of the storms, you feel like you are abandoned, you are overwhelmed. But beloved, God is with us in the storms. Mungu ako pamoja nasi katika zile changamoto tunazozipitia. The challenges ambazo shetani amezileta, Mungu ako katikati. Mungu atajiunga nasi ili asituokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio pia moyo wako, never lose hope. Never lose hope. Never leave God in the time of great storms. Yes, the storms are there. When we talk about storms, tumesema ni challenges. Tumesema hapa ni ile hali unajipataka ambayo huwezi ukatamani. Ni ile hali unajipataka ambayo ni chukizo, ambayo it is a very shameful situation. But in the midst of that shameful situation, never leave God. Katalia kwa Mungu. Hata Daudi alisema, kenye nakuomba ni usinifukuze kwako. Praise God. Usinifukuze kwako. Daudi anafanya makosa, anajua chagua moja kati ya hizi tatu. Anasema I better nianguke mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwako kuna huruma. Praise God. If I will be punished, let me be punished in your hands. Because in your hands there is full of mercies. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Niko na pointi ngapi? Pointi sio mingi. Pointi ya kwanza, God is with us in the storms. God is with us in the storms. Hebu tuwekee hiyo Matthew 14:24. Hiyo tu, rudi hapo nyuma, Matthew verse 24. Disciples were struggling in the midst of the storms, but Jesus was with them. God is with us in our struggles, in our pains, in our fears. God is with us. God is with us. Hata kama changamoto ziko, hata kama msukasuko uko, imagine Mungu yuko pamoja nasi. Praise God. Never lose hope. Never leave God. Meanwhile, the disciples were in trouble, far away from land. For a strong wind had risen, and they were fighting heavy waves. There was a strong wind, and they were fighting heavy waves. Yani, it was not easy. Kile chombo ambacho walikuwa ndani yake kilikuwa kinagongwa upande huu na upande mwingine, karibu kivunjwe ama karibu kizame. Kifo ilikuwa inawakodolea macho. Verse 25 maandiko inasema, about 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them walking on the water. Yani walipokuwa wameng'ang'ana, wamepigana, wamepitia changamoto usiku mzima. Maandiko inasema 3 o'clock in the morning Jesus came toward them. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko pamoja na wewe katikati ya zile shida unazozipitia. Isaiah 43 verse 2 yenye tulisomewa na Pastor Benjamin. God is with us in the midst of storms. Never lose hope. Usijidharau, usijidunishe. Think about mtu kama Mephibosheth.
Alikuwa anajiona kama mbwa ambaye amekufa, alikuwa amejidharau, alikuwa anajiona hafai. Hata kwa wakati mfalme alimuita, alijiuliza, mimi ni nani nikubalike mbele ya mfalme? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Mephibosheth in the midst of his problems. Maandiko inasema tusome sisi wote, tusome Kizungu, ondoa Kiswahili. Kizungu, one, two, go.
When you go through
When you go through deep waters, I will be with you. God will never leave you, no matter what you have been going through. Hata kama ni magonjwa, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ni shida, hata kama ni matatizo, hata kama ni vita, hata kama ni changamoto za aina gani, God will always be with you. Not only kwa mambo ambayo ni marahisi, eh? Ni mambo rahisi, lakini hata kwa yale ambayo ni mambo magumu. Praise God. When you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not go drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burnt up. The flames will not consume you. Praise God. Hata kama ile vitu unapitia inakaa kama moto, Mungu atakuwa pamoja nawe. Think about mtu kama Shadrach, Meshach na Abednego. Waliwekwa mpaka kwenye moto, tanuri ya moto, eh? Tanuri ya moto. Na wakiwa katikati, in the midst of the fire, God was with them. Praise God. Waliwekwa wakiwa watatu, lakini mfalme akiangalia aliona watu wanne. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katikati ya hizo shida unazozipitia, Mungu atakuwa pamoja na wewe ili akuokoe. Maandiko inasema hata suruali zao, hata nywele zao za kichwa hazikunuka moshi. Because God was with them. Never leave God in the times of great storms. Bwana Yesu apewe sifa. Understand that Mungu ako na uweza wa kufunga even lions mdomo zisikuangamize. Bwana Yesu apewe sifa. If God is on your side, hakuna atakayekuweza. Elisha aliomba Gehazi afunguliwe macho aone wale ambao wako upande wao ni wengi kuliko maadui zao. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Katikati ya shida na matatizo ambao walikuwa ndani yao, God was there. Praise God. Hata zile changamoto unazozipitia, imagine God is there. And He's there for you. He's there to deliver you. He's there to fight for you. He's there to protect you. Praise God. God is there in the midst. God is with us in the midst of the storms. Point number 2. God sees us and hears us. God sees us and hears us. Mungu anatusikia na Mungu anatuona. The disciples cried out to Jesus and he responded. Walimulilia Yesu na Yesu akaitika. God sees our tears, hears our cries and answers our prayers. God is attentive to your needs. In the book of Psalms 34 verse 17. Psalms 34 verse 17. Mungu anasikia na Mungu anaona. Wakati mwingine unaweza kukuwa unaita Mungu, unaona ni kana kwamba hasikii, ni kana kwamba ako mbali sana. But my point is, God sees and God hears. And that is why wakati mitume walilia na wakamwita Yesu, Yesu alisikia na akatuliza ile dhoruba. Praise God. He calms the storms. The Psalms 34 verse 17. Tusome kwa pamoja, watu huko.
The Lord hears his people when they call to him for help.
The Lord hears his people when they call him for help. Ni wanafunzi walimulilia Yesu na wakatamani kuwa na msaada wakati walikuwa in the midst of great storms. Praise God.
Amen.
Na wewe wakati utakuwa katikati ya hizo shida, katikati ya hizo changamoto, katikati ya machungu, katikati ya mateso, katikati ya vita, call upon the Lord and he will hear your voice. He will hear your cry. He will answer your prayers. He rescues them from all their troubles. The Lord hears his people when they call to him for help. He rescues them from all their troubles. Just imagine mitume kama hawangefanyika, kama Yesu hangeingilia, si wangekufia kwenye bahari. Praise God. Tungekuwa tunasoma historia tunasema Yesu alikuja akatafuta mitume, lakini wakamalizikia pale baharini. In the midst of the storms, wakamalizikia hapo. Ndukanetĩkĩre gũthirĩra gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũragerera. Bwana Yesu apewe sifa.
Hata kama zile changamoto unazifikia ziko to which level, never give up. Call upon the Lord because he hears his people when they call to him for help. Not only hear them, but he rescues them from all their troubles. Katikati ya shida zako zote, God is there to rescue you. In the Bible we have many examples ya watu ambao Mungu aliwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. From today, learn and understand that hata kama kuna changamoto, hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo, learn this thing that God hears and God sees. He's watching over you. Never lose hope. Usijione kama umekufa Steve. Never lose hope. Call upon the Lord. He hears his people when they call to him, and he rescues them from all their troubles. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Point number 3. God calms the storm. God calms the storm. Matthew 14, verse 32. Jesus spoke and the storm ceased. Jesus will bring peace to our troubled hearts and restore our hope. If he calms the storm, he will bring peace to our troubled hearts and restore our hope. Now, walipoingia ndani ya chombo, upepo ukakoma. Aha, next verse. Ndipo wote waliokuwamo ndani ya kile chombo wakamwabudu Yesu akisema, hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu. Praise God. But immediately aliingia in their boat, the storms zikakoma. Welcome God in your heart. Welcome God in your heart. Welcome God in your life. Welcome God in your family. Welcome God in that business. Because zile shida zote make difference. Praise God. Yaani uwepo wake utafanya utofauti. Uwepo wake utabadilisha mambo. Never leave God in the great storms. In the midst of great storms. Bwana Yesu apewe sifa. Wamaitho nasikia hiyo. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe marĩa ũragerera, Ngai nowe ũngĩkũhota kũrũgamĩria makũmbĩ. Ngai nowe ũngĩhota kũrũgamia makũmbĩ ma mũtũrĩre. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 4, in the midst of the storms, never abandon God. In the midst of the storms, never abandon God. Or never leave God. In the midst of the storms, never abandon God. Matthew 14 verse 29. Hiyo hiyo tu, urudi hapo 29. Like Peter, don't let fear or doubt cause you leave God. Like Peter, don't let fear or doubt cause you leave God. Yesu akamwambia, njoo. Huyo ni Peter. Basi Peter ama Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Next verse. Lakini alipoona upepo mkali aliingiwa na hofu. But in the midst of the storms akaingiwa na hofu, akatia shaka, imani yake ikawa haba, akaanza kuzama. Praise God. Wakristo wengi wamezama ni kwa ajili ya kudoubt Mungu. Wakristo wengi wamezama ni kwa sababu ya kutia shaka na Mungu, ni kwa ajili ya kupungukiwa na imani. In the midst of great storms, never abandon God. And like Peter, don't let fear or doubt cause you leave God. Wakati Peter aliona ule mvumo ama upepo mkali, aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama huku akipiga kelele, Bwana niokoe. Bwana Yesu apewe sifa. He is walking majestically in the water. Ni on the water kana ni in the water. On the water. Lakini alipotia shaka akaanza kuvuma, akaanza kuzama. Praise God. In the midst of the great storms, never abandon God. Keep hope. Keep on trusting God. Keep on raise your faith and be strong, kwa sababu Mungu anakuja. Na Mungu ako katikati ya zile shida na ile matatizo unayopitia. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 5. Trust God's presence. Trust God's presence. He is always with us, even when the winds blow and waves crash. In the midst Okay, trust God's presence. He is always with us, even when the winds howl and waves crash. Trust God's presence. Isingelikuwa ni Yesu aliingilia, mitume wakimalizika. Unless Mungu aingilie hiyo shida unayoipitia, unless Mungu aingilie zile changamoto uko ndani yake, unless Mungu aingilie ile vita unayopigana, unaweza ukaisha. Always pray for the presence of God. Always trust the presence of God. Ya mwisho, call upon the God. Call upon the Lord. Call upon the Lord. Mulilie Mungu. In the midst of the storms, cry out to God. Psalms 107 verse 28. Psalms 107 verse 28. Call upon the Lord. Mlilie Mungu. Usinyamaze umalizwe na the storms. Usinyamaze umalizwe na changamoto, lakini katikati ya zile shida na matatizo, muite Mungu, mlilie Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 107 verse 28. Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao, naye akawatoa kutoka kwenye taabu yao. Tusome sisi wote. Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao, naye akawatoa kutoka kwenye taabu yao. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he brought them out of their distress. Call upon the Lord. Cry before the Lord and tell God, katikati ya haya hizi changamoto ninazozipitia, ninakuhitaji Mungu. Imagine akina Shadrach na Meshach wakinyamaza tu. Imagine mtu kama Paul walipokuwa wamewekwa gerezani, wakaenda walala tu gerezani, akina Peter. Kama kanisa ingiombea Peter, si shida zingepata Peter, si angefungwa. Praise God. Lakini katikati ya shida zako na matatizo, muite Mungu atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo ni ya kututia nguvu, ya kwamba hata kama tutajipata kwenye shida za aina gani, tusikuache. Nasi tunajiombea nguvu zako na uweza wako utakaotuwezesha kusimama imara ili tupate kufaulu kutokana na shida na matatizo aina yote. Have mercy upon our lives, O God. We call upon you, dear Lord. Mahali kuna shaka maishani mwetu, make us to be people of great faith. Make us to be people ambao hawana shaka, hawana doubt, lakini watu ambao imani yao ni kuu. Tusimamishe, utuonekanie na tushindanie. Ni kwa wewe pekee ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.